Naam, ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Thinkers TV tukiwa hapa jijini Tanga kuweza kuletea habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea hapa jijini Tanga. Na leo ni kikao ambacho kinaendelea katika ukumbi huu wa Rigo Naivera katika jiji la Tanga. Ni mkuu wa mkoa wa Tanga Martine Shigela ameweza kusisitiza kuwa migogoro ya ardhi isipotatuliwa mapema inaweza kuhatarisha amani ya mkoa na taifa kwa ujumla. Hayo ameyasema leo wakati wa akifungua kikao cha Tume ya Utumishi wa Umma hapa jijini Tanga, ambapo katika kikao hiki kimeweza kuwakutanisha madiwani, wakuu wa wilaya pamoja na wabunge kutoka hapa mkoani Tanga. Kwa kikao hiki kinaendelea kikiwa nia na dhumuni ni kuweza kuwapa elimu mbalimbali hususani za kisheria pamoja na kuweza kutatua migogoro mbalimbali ambayo inatokea yakiwemo madiwani pamoja na wabunge. Mimi ni Chris Kiondo, Peter 255 nyuma ya kamera, na hii ni Thinkers TV.
Unajua hata vyama hivi ambavyo vinajipambanua kiharakati hivi vinajipambanua kwenye land issue. Nenda kule South Africa, unazungumzia migogoro ya ardhi. Nenda Zimbabwe kule. Nenda kule, nenda Namibia, land reform. Chama kile kinachotawala Namibia pale, SWAPO. Yule president yule ameingia na land reform. Kwa hiyo tusipoangalia haya miaka 5, miaka 10, miaka 20 ijayo, hii ndio itakuwa debate kwenye siasa zetu. Leo tunaiona kama migogoro midogo hivi. Unaenda mkuu wa wilaya, unasikiliza rais anapita hapa, mama analia hapo, ardhi yangu. Kuna mtu hapa amekuja amemega ardhi yangu. Tunaona kama kitu kidogo hivi. Lakini miaka ijayo, miaka 20 ijayo, that will be the debate kwenye siasa za nchi yetu. Na hiyo ndio inaweza kuhatarisha amani na mshikamano kwenye taifa letu. Kwa hiyo tupeane mikakati kwamba kama tuna watu wetu kwenye kata zetu wamepewa na serikali ya vijiji bila utaratibu, ana ekari 100, ana ekari 200, 500, 1000, 2000, na amezimiliki tu, hana hata hati, ameshikilia tu, halimi, hafanyi chochote. Na hata kama amelima ekari 20 kati ya ekari 1000 alizopewa, leteni taarifa tumwachie 20, 980 zirudi kijijini, kijiji kiweze kupanga matumizi ya ardhi kwenye ile eneo. Ni usalama. Usalama ndio msingi wetu wa maendeleo. Sisi ambao tuko mpakani huku tuna threat zetu. Wenzetu wale wakipigana kule Somalia, Mogadishu kule, wanakimbia kwa njia zao. Wako wanakuja kama magaidi, wako wanakuja kama wakimbizi, wako wanakuja kama wahamiaji haramu. Sasa kwenye kata zetu ni the route. Nipongeze sana Handeni, wanafanya kazi nzuri sana over the last 1 month or 2 months ago. Almost kila utakapoona wahamiaji haramu wamekamatwa Mkata, wamekamatwa Kitumbi, sio wamekamatwa Segera, wamekamatwa Michungwani, wamekamatwa Zatlai mpaka kule kwenda Manga. Wamefanya kazi nzuri sana. Sasa swala la kujiuliza, hawa wametokea wapi? Swala la kujiuliza, hawa wameingilia wapi ndani ya mkoa wetu? Kwa sababu hawajaja na ndege wakatua pale. Wamepita kwenye vijiji vyetu, wamepita kwenye kata zetu. La kwanza. Kwa hiyo lazima tuimarishe swala la ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo swala la ulinzi, wahamiaji haramu, madawa ya kulevya, magendo. Tulikuwa na sukari nyingi hapa, tulikuwa na mafuta mengi sana. Na kata zetu zinaingiza tu. Na unapigiwa simu, wala sio kwamba anaingiza mchana usiku. Anaingiza usiku, mchana kweupe. Kwa mkoa kuna chombo hapa kinashusha mzigo, kina mifuko 200, kina mafuta madumu 60, na watu wamejaa. Wala sio kama ni kwa sababu mzigo mkubwa kama ule watu wengi wanahangaika kuubeba. Wenye viti wa vitongoji wapo, wenye viti wa vijiji wapo, wenye viti wa mitaa wapo. Waheshimiwa madiwani, tuifanye hiyo kazi. Tusikubali maeneo yetu yakaendelea kuchafuliwa na watu wasiokuwa waadilifu na waaminifu.